Nimerudi tena na mwendelezo wa shuhuda ya bibi huyu. Anazo shuhuda katika maisha yake ambazo Mungu ametenda, ambazo mtazamaji wangu ninahitaji ufuatilie. Kuna kitu utajifunza kwenye maisha yako kwenye habari ya kumwamini Mungu na faida zake. Na leo niko hapa na bibi huyu, atakuwa na mengi ya kuzungumza ambayo ni ushuhuda wake. Kwa hiyo nimsalimie bibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, unatamani kuambia nini watazamaji wanaokusikia na ushuhuda wako, na ni mambo gani Mungu amekutendea kwenye maisha yako, ili wafuatiliaji wanaokufuatilia waendelee kujifunza zaidi kwenye maisha yako. Karibu sana uwashuhudie watu. Unaweza ukaanza mwanzo mpaka mwisho utakapoishia, kutokana na kile ambacho umekusudia kuwaambia wanaokutazama katika chaneli hii. Amen. Karibu sana bibi yangu.
Asante. Baba uliye juu mbinguni, ninajua kwamba wewe u pamoja nasi. Tazama Baba Mungu, niongoze katika usemi wangu. Naomba e Bwana uniongoze, unisaidie, nijue mpango wako ulivyo, niufuatilie mpango wako. Baba yangu wa mbinguni, ninayo sababu ya kukushukuru, ni katika jina lako Yesu Kristo uliyo mwombezi wetu. Amina.
Amen. Karibu sana uweze kushuhudia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naenda kipengele cha ujana wangu nilipokuwa binti, nilikutana na changamoto katika ujana wangu. Na mshukuru Mungu kwa vile nilikuwa ndani ya Yesu, ndio namshukuru. Hizo changamoto zilivyonipata nikiwa binti, nashukuru sana kwa sababu wazazi wangu walikuwa ndani ya Yesu. Nilipozaliwa nikakuta wakimsifu Bwana, na ndio nikasema Bwana ashukuriwe, ananipenda. Ningekuta wako wa mataifa nisingeweza, lakini Bwana akawa pamoja nami katika ujana wangu. Ijapo nimekutana na changamoto katika ubinti, maana ubinti mgumu sana. Usipozama ndani ya Yesu ni vigumu sana kushika neno la Bwana.
Wasikie mabinti wanaotutazama.
Ndiyo, ni vigumu sana. Nikakutana na changamoto katika ubinti wangu. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi, alikuwa ameshapanga mpango utotoni mwangu nimtumikie. Hakupenda nifanye haraka, hamna kabisa. Ilikuwa kama mfano wa Ibrahimu, alitegemea kwamba ataoa akiwa kijana, lakini haikuwezekana. Nami ndiyo ikawa hivyo tena. Nilijilazimisha kwamba na mimi nitaolewa nikiwa kijana mweroro, lakini haikuwezekana. Mungu alikuwa ameshaandaa ahadi yake nimtumikie. Nilikuwa natazama wengine wanavyokwenda wanafunga ndoa bado wako vijana, lakini Haikuwezekana.
Mm.
Najiuliza ni nini sasa mimi kilichonishika mimi nisiolewe katika ujana mdogo? Kumbe Mungu, ilikuwa ni mpango wa Mungu nimtumikie.
Mm. Mm.
Hii huduma ni tangu utotoni mwangu.
Mm.
Nimeanza kuhubiri neno la Mungu nikiwa mabegani mwa baba. Sasa nilipokuwa kijana najiuliza, kwa nini mbona wengine wako ambao ni rika yangu wanafunga ndoa, wanafunga ndoa, mimi kwa nini niko hapa? Yaani kila kiota kinakuja kinakuwa chepesi kufunga kuolewa. Mimi ni nini?
Mm.
Viota vyote hivyo niko hapa. Sasa natafakari, nashindwa, nasema Mungu, ni mpango gani mimi? Mbona wengine wanakwenda kuolewa halafu wanakwenda kuzaa watoto haraka.
Mm. Mm.
Sasa mimi viota hivyo vyote vinanipita. Kumbe Mungu alikuwa ameshaandaa mpango wake nimtumikie, wengine wapate kujifunza kwangu na wengine washuhudie,
Mm. Amina. Amina.
washuhudie wale wanaokwenda usiku.
Mm.
Nipite pite na kuwa naendelea na neno la Mungu, naendelea mpaka nikafikia hatua nyakati ya pili hii, mambo sasa ndio yakawa magumu sasa. Nikawa nyumbani we. Nilipofika kipindi kama mtu aliyekuwa sana, wanakuja mataifa tu, nasema huyo yeye hataolewa, ameshakuwa sana.
Mm. Mm.
Huyo akipata wa kujiiba tu anakwenda.
Mm.
Ndio shetani akawaandaa hao mataifa
Wakawa wamekukatia tamaa.
wamenikatia tamaa kwamba huyo tu yeye ukisema kwende anaweza kukubali kwenda kuolewa kwa njia ya kujitorosha.
Mm. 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 Na wewe umeweka msimamo.
Na mimi nimeweka msimamo mbele.
Mm. Mm-hmm.
Wanakuja wale ambao wanawake wananijia nyumbani, tumekuja kukuchumbia tena, tumekuja kukuchumbia, tunataka njia ya usiku. Yani nakuwa na maumivu, moyo unauma, na ninavyompenda Mungu na ninaendelea kumtumikia, moyo wangu unaumia.
Moyo unauma na unavyompenda Mungu na unaendelea kumtumikia, moyo wako unaumia. Mm. Mm. Mm.
Nasema hivi umediriki kweli kuja kunichumbia eti tujitoroshe? Tujitoroshe hivi umeshakuwa hautampata kijana.
Mm.
Ikawa ni mvutano. Sasa nafikiria
Mm.
ni nini kama ninapohubiri kama sokoni ama kama tukiwa tunaenda kwa yani mahali fulani ambapo tumesha panga kwenda kuhubiri mahali fulani, naposimama uwanjani wanasema yule bado ni msichana.
Mm. Mm.
Nasema na nyewe waongo, ni msichana. Msichana watu hawaamini
Watu hawaamini kwa sababu ya umri wako ulikuwa unaonekana umepitiliza kabisa. Mm.
Nahubiri nasema huyo msichana ni wa wapi, ni kabila gani? Ati ni Muha.
Mm.
Wanaona tu ninajichekea tu mle uwanjani.
Kwani ubinti wako ulipeleka miaka mingapi hujaolewa?
Mimi nimeolewa nikiwa na miaka 30.
Miaka 30. Hiyo miaka yote 30 hukukata tamaa, uliendelea kumtumikia Mungu. Kipi ambacho uliona kama kilikuumiza sana wakati wa changamoto wa ubinti wako na hukuolewa kwa muda ambao ulikuwa sahihi? Kipi ambacho ukitazama na kikubwa hili liliniumiza kabisa katika ule ubinti?
Mimi lililoniumiza vijana wenzangu, nilikuwa nataka niwaokoe kuwatoa katika shimo la mauti.
Na kusema tu kwa watazamaji wanaokutazama ni kwamba ulipoolewa sasa, uliolewa kwa kutolewa mahali au ulifika tu ukata tamaa ukaolewa kawaida?
Hapana, nilifunga ndoa.
Ulifunga ndoa?
Na huyu baba.
Oh.
Funga ndoa.
Huyo ndiye baba yetu mwenzako.
Mwenzangu.
Mwenzako.
Na picha zipo.
Na picha zipo za ujana ndoa.
za Zipo.
Kabisa kabisa.
Ninavyosema huenda ilikuwa ni mpango wa Mungu mpaka picha ziwepo.
Kabisa.
Na mpaka sasa zipo picha. Ngoja mtakuja kuziona mtakaporudi tena. Mtaziona.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na kizuri sana ambacho unaweza ukawaambia mabinti ambao wamefika umri sasa wanajikatia tamaa, hawezi kuolewa na wanamtumikia Mungu.
Ndio.
Unawaambia wafanye nini ili na wao waweze kufanikiwa kama ulivyofanikiwa?
Mimi nitawafariji nikisema kwamba msimame kwa muwe na msimamo kwa Yesu. Yesu anatenda maajabu. Na wasisitiza hivyo kwamba wamuishie Mungu, wawe kama mimi.
Wewe kilichokupa kiburi mpaka kutulia muda huo wote ilikuwa ni nini? Kweli ilikuwa ni Yesu tu kwa sababu nampenda, au ulikuwa na matamanio moyoni mwako na wewe ungefunga ndoa kama wengine?
Mimi hapana, mimi ilikuwa ni mpango wa Mungu tu nimtumikie.
Sasa tuseme umeolewa na mtumishi wa Mungu kama wewe.
Na huyu baba kipindi hicho walikuwa wanawaita walimu. Maana alipokuwa peke yake alikuwa anaitwa mwalimu.
Mwalimu wa kanisa.
Mwalimu wa kanisa.
Oh, hongera sana bibi.
Amina.
Hongera sana kwa utulivu wako mbele za Mungu na kujitunza.
Amina.
Baadaye Mungu akakupatia hata kwa umri ambao ulionekana ni kama ni wa kukatisha tamaa, lakini Mungu akakukumbuka.
Ndiyo.
Na mimi kama mchungaji maombi ninawaasa mabinti ambao mnapitia changamoto mbalimbali za kukosa waume.
Ndiyo.
Na vijana ambao mmekosa wake, mnaona kama muda umepitiliza. Sio kusudi la Mungu ninyi muwe hivyo, bali ni mpango wa Mungu uliokusudiwa ndani yenu. Liko kusudi ambalo Mungu amekusudia muweze kulitimiza hapa duniani. Acha kukata tamaa. Kama unavyotazama shuhuda za huyu bibi anavyozungumza kwa umri huu kabisa, tunasadiki ni maneno yenye hekima, na tunakuasa uendelee kufuatilia shuhuda hii. Tutakuwa pamoja naye tena katika kipindi kingine. Mungu akubariki sana na utiwe moyo, uendelee mbele. Mungu atakupatia riziki yako. Mke au mume mzuri anatoka kwa Bwana.
Amen.
Bibi huyu amepata mume mzuri anayemtumikia Mungu, wakati huo anaitwa mwalimu wa kanisa, mpaka leo wanamtumikia Mungu. Ni uzee mzuri, wameumaliza, wanaendelea kumtumikia Mungu. Kazi ya Mungu hakuna kustaafu.
Amina.
Tunaomba muendelee kumtumikia Mungu na tunatamani kuona mkishauri vijana na kanisa kiujumla, ili kanisa lisipoteze mwelekeo.
Amina.
Ninyi ndiyo taa, ni chumvi ya ulimwengu. Tunatamani kuona watu wakionja na kuendelea kusikia ladha kama hizi mnazozungumza kwa ajili ya watu wote wanaowatazama.
Amina. Amina.
Wafuatiliaji wetu, tutaendelea tena wakati mwingine. Karibuni tena.